Asa bungubungu. We bungubungu.
Ashura tu.
Wanangu bungubungu.
Ashura. Ashura tu.
Bungubungu.
Ashura.
Madogo, nyie ni akina nani mnajiamini kwenye kasiri yangu?
Oi. Sisi ni kizazi cha Hamdala Kiuno.
Sisi ni kizazi cha Mdala Kiuno.
Nyie ni akina nani?
Kizazi cha Mdala Kiuno.
Kizazi cha Hamdala Kiuno.
Mbona maajabu haya? Ni maajabu haya. Sisimizi wanaunguruma katika msitu uliojaa tembo. Madogo
Oi, sisi masela.
Sisi sio madogo, masela wewe.
masela msotokole.
Bungubungu unaweza ukachukulia poa mjomba, lakini indeed we are here to take over this kashri. Kama umemuua mjomba wangu Hamdala Kiuno, hii kashri ni yangu mimi.
Tumia wingi mjomba nawe Shemtoi.
Shega, ni yetu sisi.
Da. Nasikitika moyoni, kwani wajomba, nani kawatuma mje mkalie kitu cha nchakali kwenye mazingira tatanishi kama haya?
Where is the scared environment here? Mazingira ya kichumba kabisa ya wife material. Alafu unasema mazingira magumu. Hii kasiri ni yetu mjomba, si tumejipanga.
Ota tenane hawa madogo. Mbona wanajiamini kiasi hiki? Halafu wewe si Kitundu wewe.
Vipi unanitaka?
Umesahau kwamba nilikulambisha dole, bado unandunyandunya kwenye anga zangu.
Oya Shemtoi, huyu hapa bungubungu mbona ananishobokea? Oya usilete mishe za kibwabwa ujue, usinishobokee. Sikujui unijui. Hatujai kukutana popote. Kama umekimaindi kidonge sema, kaumaindi upara huyu.
Anautaka huyo.
Ishu, yani mimi bungubungu na wadhifa wangu huu wa uchifu ni maindi kipara chako wewe Kitundu, kwa ishu gani? Yani niache kumaindi vitu vya thamani vilivyopo katika kasiri hii ya Hamdala Kiuno, nije ni maindi kichwa hicho. Kichwa kama kichupa cha kuhifadhia futa la mnyonyo.
Oya acha matusi ujue.
Nenda kanshitaki bwabwa we.
Tena nini?
Kitundu, kausha. Kwanza nishagundua huyu bwana ana pigo za Mariam Kiuno. Ana pigo za Mariam Kiuno huyu, kama ana uwezo aingie ndani tucheze naye.
Nyie mapila kweli. Yaani mimi niache kwenda kucheza na mbunyeto cheupe na nisubiri nije nicheze na mapila? Sina muda wa kupoteza namna hiyo.
Na sisi hatuna shida na wewe, tunataka kasri hiyo.
Tunaitaka kasri hiyo mjomba.
Aha, nyie si mnaitaka kasri?
Unauliza?
Shega, mimi nitawaachia.
Mbona kirahisi hivyo?
Mbona kifatuma hivyo? Tunataka kujua unatuachia kivipi?
Mimi ndo chifu katika kasri hii ya Hamdala Kiuno, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha wadhifa wangu. Kama mnahitaji nafasi kuwa watu muhimu na wenye wadhifa kwenye kasri hii, basi muwe makwini, Queen Shemtoi na Queen Kitundu. Karibuni.
We bwabwa kweli we.
Aisha anawashwa huyu, sio bure. Yaani sisi tuwe makwini.
Kwani kuna ubaya?
Tutake raji bungubungu.
Dharau hizo ujue.
Mmemind, hakuna nafasi nyingine iliyobaki zaidi ya hiyo. Nikiwaambia kwamba muwe machifu nitawadanganya. Kwa maana mimi siwezi kuachia kiti, lakini nafasi ya Queen iko wazi. Kama mko tayari kuchukua majukumu hayo, niwafungulie goli. Niwafungulie goli mje muanze majukumu.
I wonder today will be a first day to me to be called the name Queen. Mimi Queen kweli jamani? Yaani kwa hiyo bungubungu mjomba hukuzingatia hata rangi. Huoni rangi nyeusi Black America kweli unaniita Queen? Siwezi kuwa Queen mjomba. Hebu mtazame Shemtoi, labda anaendana huko anakuja kuja hivi kidogo. Ngozi inakuja hiyo.
Mjomba Kitundu, I see you are decided to talk nonsense. Tena unaongea utumbo ambao sijapata kuuona. Hivi ukinitazama mimi Shemtoi usoni, rangi yangu ilivyo na deserve kuitwa queen? Ushawahi kuona wapi queen mwenye masharubu mpintuko namna hii? Eti bungubungu, komenti kidonge hiki unakionaje?
Mimi haku simo. Simo humo. Nimewapa tu nafasi za kazi zilizopo hapa kwenye kasri ya Hamdala Kiuno ambayo kwa sasa inamilikiwa na Bungubungu. Karibuni kwa kazi hizo nilizowatajia.
We pira kweli, tunakupa masaa mawili ya kundunyandunya kwenye kiti cha kichifu.
Da. Sijawahi kupangiwa maisha kiasi hiki hadi umenipeleka mbali kimawazo. Askari!
Naam chifu.
Wapateni chakula hawa, nishabadilisha mawazo. Nyie mtakuwa kafara. Nina uhitaji wa kafara kwa sababu nataka kuimarika kinguvu. Lazima niwatoe kafara. Wape chakula wanenepe.
Bikachala, kulikoni tena? Mimi unanishangaza, nilitegemea kukuona hapa umevaa vazi la kichifu. Mbona bado umevaa hilo lemba lako kichwani kama gamba la nyoka? Stori fupi lakini inasikitisha sana. Wachawi weusi eh! Wachawi weusi eh! Bungu bungu ndere sio ndele.
Ndele.
Ndere sio ndele.
Ndele.
Ndere sio ndere.
Ndele.
Hapana, sio ndele. Hawezi kuwa ndele bungubungu. Ni mwanaume wa shoka. Tena ameimarika kisawasawa, amekalia kiti cha chifu bila wasiwasi. Licha ya kuwa mmeniongezea nguvu, nimeshindwa kumtoa. Kumbe hakwenda kwao Sigimbi, yuko kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Mbona kivumbi? Mimi napata wasiwasi mwenzenu. Tena naona kama tumeyavagaa vile. Ina maana sisi nguvu zetu wote hapa Kilingeni si chochote kitu mbele ya bungubungu.
Ni takataka tu, hamna lolote.
Tunafanya nini sasa?
Mimi nilitaka nishangae, yatakuwa ni maajabu ambayo sijapata kuyaona. Bi Kachala, kwa uwezo wako wewe, hata tukikupa nguvu mara tatu, huna uwezo wa kumfukuza bungubungu.
Kwa nini unasema hivyo?
Umalaya.
Huyu mtoto bwabwa kweli anajua kuropoka tu. Hasa umalaya unahusiana vipi na mambo ya mapambano, kumtoa mtu katika kiti cha kichifu? Haya mapambano kiukweli ni ya kiume. Ingetakiwa mwanaume ndio apambane na bungubungu, na mwanaume wetu hapa wa pekee ni wewe Nondo. Swadakta kabisa, haya mapambano ni ya kiume. Nondo, tukuachie jukumu hili, na tunaamini siku zote mwanaume ni shupavu, hawezi kushindwa jambo. Hakika siku zote mimi huwa nakutetea mwanangu. Huko usiende, utalambishwa dole, huko utakutana na matatizo. Lakini leo naona tofauti, naiona sura ya kijasiri, naiona sura ya kikatili mbele yako. Naona kabisa unaweza kumtoa bungubungu kwenye kiti cha kichifu. Nenda kafanye hilo jukumu. Hata mimi leo naona Nondo Nondo kweli, chuma cha Mugosi, mwanaume ambaye tunakutegemea hapa Kilingeni. Tunakutegemea sana Nondo. Sasa mbona linaitika tena?
Mimi nilikuwa sisikii, mlikuwa mnaniambia mimi ndo kidume wa hiki kilinge, nikamtoe bungubungu kwenye kiti cha kichifu.
Bila shaka wetu hapa.
Ndiyo baba. Mimi mbona zamani nilivyokuwa mtoto wenzangu walikuwa wananiita Fatuma. Sasa Fatuma gani mwenye uwezo mkubwa? Mimi hapa mwenzenu nina utapia mlo.
We Nondo we.
Abe.
Hatuna mwanaume hapa jamani.
Mbunye, mbunye, mbunyeto, huna kauli tena ya kuongea na mtu mwingine zaidi ya mimi. Hii inaashiria kwamba wewe ni wa kwangu peke yangu na huna mamlaka tena ya kutoka ndani ya kasri hii. Nimewatuma vijakazi wakaniandalie maliwato. Leo unaenda kuichapa.
Ila kwa nini hauna heshima? Kwa nini haujiheshimu bungubungu? Mimi ni mke wa mtu.
Kwani mimi sijui? Najua vizuri kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu, mke wa Kombo, Chifu Bwabwa, Chifu Harage halijawahi kutokea. Hana nguvu zozote za kumiliki binti mrembo kama wewe.
Mtukufu chifu.
Vipi, mshaniandalia chumba?
Hapana chifu.
Kwa nini?
Kuna uchafuzi mkubwa umetokea, kitu ambacho kimenifanya mimi nishindwe kufanya usafi. Chumba chako kimenajisiwa, nimekuta kinyesi kimepakazwa kila kona ya ukuta.
Oho. Ha. Ui, sijui nacheka, sijui nalia. Hizi ni dharau zilizopitiliza. Ni nani kafanya ukatili huo?
Sina uhakika chifu, lakini nadhani watakuwa ni wale vijana wawili uliowafungia selo.